Mabibi na mabwana, habarini za wakati huu. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambapo tunajadili masomo na tafakari mbalimbali za maisha zinazokutufanya tuwe sehemu ya kuifanya dunia kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Na leo hii nataka tuzungumzie kwa kina jambo muhimu sana lenye ukweli mkubwa ambalo kwa kiasi fulani tumelisahau sana. Na hili jambo si lingine, ni hili ambalo linasema dunia tunapita. Duniani tunapita. Na kwa vile duniani tunapita, ipo misingi ya maisha ambayo tunatakiwa tuishi ya kufanya kweli kupita kweli kwetu kuwe na maana. Siku ya sikukuu ya kuwakumbuka marehemu, Kanisa Katoliki huwa linakumbuka marehemu kila tarehe 2 ya mwezi wa 11. Na siku hii nilimsikia padri akizungumza kwamba tunapopita ni sasa na kujiandaa tu kwenda safari. Na akatolea mfano kwamba kama mtu anatoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, anajua kabisa atasafiri ndani ya masaa 7 mpaka 8 atakuwa amefika Dar es Salaam. Kwa hiyo sidhani kama katika ndani ya masaa hayo 8 atangoja mpaka afike ndio aanze kupiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki kwamba nimefika, naomba kuja kukaa kwako. Nimefika, naomba kuja kukaa kwako. La, atapanga toka anapotoka kwamba mimi naenda Dar es Salaam, nitakaa kwa ndugu fulani au nitakaa hoteli fulani. Kama ni kupiga simu atapiga simu. Anafanya maandalizi kabla. Kwa hiyo akasema hata safari yetu ya kwenda mbinguni au motoni, kwa sababu uamuzi ni wa kwako, kwenda mbinguni au motoni kunahitaji kupiga simu, kunahitaji maandalizi. Kwa hiyo akasema wewe unataka kwenda mbinguni utapiga simu mbinguni kwamba jamani ninakuja, niandalieni makao, na utaandaliwa. Sasa ili uweze kuqualify kwenye yale makao, lazima maisha yako kipindi hiki huko duniani uyachekeche kwa namna ambayo yatakuelekeza kule ambapo wewe ulipiga simu. Lakini wewe uliyepiga simu motoni, basi na wewe utachekecha maisha yako kwa namna ambayo itakufaa wewe kwenda kule motoni. Kwa hiyo lazima kujiandaa. Lazima kujiandaa katika hii safari ambayo tunayo, safari ambayo ni fupi lakini ina vituo vingi sana, ina changamoto nyingi sana, ni lazima kujiandaa. Je, sisi tumesimama wapi katika muda mchache? Tumejipanga kufanya nini? Kwanza tumejipanga kwenda wapi? Katika haya masaa machache tuliopewa tumejipanga kwenda wapi? Na tumetoa taarifa kwamba tunataka kwenda huko, na kama tunataka kwenda huko tunatakiwa tufanye nini? Ndugu zangu, tuko busy kutafuta mali, tuko busy kutafuta vitu vizuri, kutafuta elimu kubwa, kutafuta mke mzuri, kutafuta mume mzuri, kwa kadri wewe unavyoona. Lakini hivyo vitu vyote tutaviacha. Mali tutaziacha, wake tutaziacha, waume tutawaacha, elimu tuliyopata itakuwa haina maana tena tunapofunga safari ya kwenda huko tunakotakiwa kwenda. Kwa hiyo tujipange kuanzia sasa, tujue kwamba tunayo safari ndefu, safari ambayo inatutaka kweli tufanye maandalizi. Na ninapoongea haya nakumbuka wimbo wa Samba Mapangala, kakitikio tu ambako mimi naamini tukikakumbuka hako katatuunganishia tafakari yetu vizuri. Hebu niwakumbushe kidogo. Samba Mapangala alisema, dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, kitabaki milele ni milima. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia, majivuno ni ya nini? Kitabaki milele ni milima. Hebu karibu tutafakari pamoja, tuone tunakwenda wapi. Ziko tafakari kama 4 hivi. Tafakari ya kwanza. Tafakari ya kwanza ndugu zangu ni ile inayosema maisha ni safari ya muda. Yaani inabidi tujue kwamba maisha yetu ni safari ya muda. Hatujaumbwa kukaa hapa milele. Huu ni ukweli ambao haupingiki, lakini ukweli ambao ni rahisi kuusahau. Mambo yakikunyookea unasahau kabisa, unafikiri sasa dunia wewe ushaishika kiganjani, kwa hiyo huna mahali pengine pa kwenda. Lakini hata mambo ya kuendea vibaya, yani utakuwa huelewi tena, unaondoka leo, unaondoka kesho, vyote sawa tu. Jamani, hatujaumbwa kukaa milele. Safari yetu ni ya muda mfupi sana, lazima tujiandae. Sisi ni wasafiri wenye vituo vingi, pamoja na safari kuwa fupi, lakini vituo vyetu ni vingi sana. Na mwisho huo tutakapoenda huko, mengine tutaacha nyuma yote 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 tutaacha nyuma. Lakini Kuna mambo ambayo tukiandaa vizuri tunaweza tukayaacha, tukawaachia wale ambao tunawaacha. Lakini je, tunajipanga sisi kuacha nini? Mwisho ya yote sio mali zetu, sio umaarufu wetu, sio elimu yetu ambayo itabaki huko nyuma. Vitasahaulika vyote, vyote vitasahaulika. Tujipange ndugu zangu, muda ni mfupi, na safari ipo, lazima tujiandae kwa ajili ya kwenda safari hii. Hiyo ni tafakari ya kwanza kwamba muda ni mfupi. Muda ni mfupi ndugu zangu. Na tafakari ya pili, una kipaumbele gani? Kipaumbele chako muhimu ulichokiweka kuhusu mahusiano yako wewe na jamii, mahusiano yako na watu wanaokuzunguka, mahusiano yako hata na ndugu zako na jamaa zako na rafiki zako. Uhusiano wako ni upi? Kipaumbele chako ni kipi? Kuwaumiza, kuwa wewe mbinafsi, kuwaacha umewajeruhi kila wakati. Mahusiano yako ni yapi? Katika safari fupi ndugu zangu, lazima kipaumbele chetu kiwe ni kuacha upendo, kuacha wema, kuacha utu wema, ili hata ukiondoka ile kitabu chako kitaendelea kusomeka. Hata ukiondoka yani hazina ile uliyoiacha hapa itaendelea kubaki. Lakini kama sisi tunaamua kuwa binafsi, hatutaki kuweka uhusiano wetu vizuri, lazima tutakachoacha kitakuwa ni yule mtu sie bwana, yule sio kabisa kabisa. Nafikiri hakuna mtu ambaye angetamani safari yake ya kwenda mbinguni iende katika mtizamo wa namna hiyo. Hayo ndio yatakayobaki. Unatakiwa ubaki upendo, ubaki utu wema, ibaki furaha ulioachia watu, ubaki mguso uliowagusa nao watu. Hiyo ni tafakari ya pili. Lakini tafakari ya tatu ndugu zangu ni thamani ya kuishi kwa kusudi. Yani unapoishi kwa kusudi maalum kuna thamani yake. Unapoishi huna kusudio lolote, wanasema yani wewe hauishi, una exist. Yani upo upo tu. Sasa je, unapenda uexist au unapenda uishi? Kama unapenda uishi, lazima ujue kusudio lako, kusudio la kuwepo kwako hapa duniani. Ukishajua kusudio lako, utaliwekea mikakati kuliishi. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja ni vizuri katika maisha haya mafupi akaweza kujua kusudio lake ni nini. Kusudi lake ni nini? Kusudi aweze kujipanga vizuri. Apige ile simu niliyosema, kama unapiga mbinguni, piga mbinguni ili ukapokelewe. Kama umeamua kupiga motoni, ni wewe tu. Piga motoni ili uende ukapokelewe. Lakini maisha haya unayoishi hapa, namna unavyojipanga kuishi, ndio maisha ambayo unakuwa umejipanga nayo na ndiko utakapopokelewa kule ambako umeamua kwenda. Maisha ni mafupi, hatuna namna, lazima tujipange tuweze kuishi tunavyotaka. Lakini tumeambiwa tusiweke hazina yetu kule kunakoharibika. Tusiweke hazina yetu kule kunakoharibika, kwenye nondo na kutu. Hazina yetu tuziweke mbinguni, kule ambako hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna mwizi, hakuna kuharibika, hakuna anayeweza kwenda kugusa. Na neno la Mungu linasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Na haya tunayapata Mathayo sura ya 6 ya 19 hadi ya 21. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Tuweke hazina yetu mbinguni ndugu zanguni. Tukiweka huku kwenye nondo na kutu, siku itafika kabla hatujajua tunasikia tayari, na tukiulizwa hatuna cha kusema. Lakini ya nne ni ile athari gani utaacha? Athari utakayoiacha. Tumeigusia gusia kwenye vipengele vyote, lakini utaacha athari gani? Utaacha athari ambayo kila mtu anasema bora ameondoka. Bora ameondoka, maana yake ni shida kabisa. Ninakumbuka kuna msiba mmoja, mama amefiwa na mumewe, na watu wakawa wanasema huku alikuwa mtu mwema, alikuwa hivi. Mke ambaye alikuwa anajua kama yule bwana hakuwa mtu mwema akashangaa sana, akasema labda tumekosea, msiba sio huwa. Akamuita mtoto wake wa kwanza, akasema mwanangu, hebu nenda kachungulie maiti vizuri, ni baba yako kweli aliyokufa? Mbona sifa anazotoa sio za kwake? Ndugu yangu, athari gani utaiacha wewe ukifa? Ni hiyo ya kwamba sio yeye, haya mbona hayamuhusu yeye, hayo wamempamba tu, sio yeye. Ni athari gani utakazoziacha? Na kwa athari hizi utakazoziacha, tutaona namna ambavyo tutapokelewa kwa Mungu au tutapokelewa kwa shetani. Kama nilivyosema toka mwanzo, maamuzi ni wewe. Maisha ni safari na safari ni fupi, na kuondoka yani hiyo haina majadiliano. Utaondoka lini wewe hujui, mimi sijui, yule hajui. Mwenyewe aliyeleta duniani ndo anajua. Sasa kwa vile hatujui, maana tunatakiwa kujiandaa tu. Kujiandaa, tutake tusitake, lazima tujiandae. Lakini sasa kujiandaa kwetu lazima tuache harufu ya upendo, tuache harufu ya utu wema, nimesema sana hapo mwanzoni, tuache harufu ya urithi wa milele. Harufu ya urithi wa milele. Sisi.
Sisi wenyewe twende tukaushiriki urithi wa milele, tutakaowaachia waendelee kutukumbuka katika misingi hiyo, ili na wao wajipange kukanyaga nyayo hizo hizo za kwenda kuishi kule kwa Mungu. Tuishi kusudi letu, tujue safari ni fupi, na kwamba dunia tunapita, mambo mengine yote tutayaacha. Ndugu zangu, asante sana kwa kutizama video hii. Ni kuombe uendelee kutizama video zingine zinazokuja. Tunaendelea kuhakikisha kwamba mimi na wewe na yule tunakuwa wote timu moja ya kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Lakini kwa tafakari ya leo, sio tu mahali pazuri pa kuishi, mahali pazuri patakazotufungulia njia ya kwenda kule ambako ndiyo kusudio letu au ndiyo maisha yetu ya umilele. Nikushukuru sana. Basi kama video hii imekugusa kwa namna fulani, basi usiache kulike, lakini usiache kusubscribe kama hujasubscribe, na ushare kwa watu wengine ili watu wengi zaidi waweze kukumbuka kwamba dunia tunapita, maisha yetu ni mafupi sana. Kuna msemo huwa tunasema kwamba wale tupita kwenye makaburi, angalia, sema wale walikuwa kama sisi na sisi siku moja tutakuwa kama wao. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae ili tutakapokuwa kama wao, basi tupokelewe katika mapokeo yale ambayo ndiyo makusudio yetu, ndiyo mapenzi ya Mungu hata ya kutuleta duniani. Ninakushukuru sana and bye for now.